Mbona umekasirika? Hajui. Kwa nini usifurahie? Hajui. Ukimwambia si usmile kidogo, unaona kama ni kama analia. Maanake nini? Nafsi imefungwa, hana tabasamu, amejaa huzuni, amejaa taabu na mateso. Leo lazima tutoke kwa jina la Yesu. Lazima tutoke kwa damu ya mwana-kondoo. Daudi akasema, uniokoe, uiokoe nafsi yangu Bwana, uiokoe nafsi yangu Bwana. Mchana wa leo tutamwendea Bwana, tutamwambia Bwana, nafsi zetu ambazo zimekaa kwenye kifungo leo tuokoe kwa jina la Yesu. Leo ziokoe nafsi zetu ili tutende, tuweze kutenda na kufanya yale ambayo unataka tutende kwa jina la Yesu, ili tufurahie wokovu wako, maana wewe ni mwenye haki kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako na mkono wa kuume, nataka niombe. Kama uko na sadaka fungu la 10, shika sadaka yako na mkono wa kuume, nataka niombe kwa jina la Yesu. Shara bobokotori mayaraba. Isha mama katara bobo shaika nama. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya sadaka fungu la 10 na nadhiri ambayo tumeleta kwa nyumba yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninazipa jina ya somo ya leo ya kwamba ni kuzimu na silaha zake. Leo kupitia sadaka hizi ninaigeuza iwe silaha hatari ya kuangamiza silaha zote za kuzimu, ya kuangamiza silaha zote za kishetani kwenye maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Naamuru fedha zake ziachiwe, naamuru baraka zake ziachiwe, naamuru afya yake iachiwe, naamuru nafsi yake iachiwe na iwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki anapokutolea na moyo wa kupenda, na zitakasa sadaka hizi na fungu la 10 hii ifanyike kuwa baraka kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen. Namkaribisha watu wa platform watupe wimbo sasa kwa jina la Yesu. Shakataraboboshayana indoromokotorikitarimayaraboboshaya iraboboshaya ishakataraboboshayana.
Haleluya.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
kwake Kwamba unapoona ama nyumba ya mtu au watu wanashambuliwa, ni lazima ujue kuwa kuna taarifa za kutosha kuhusu watu hao ama kuhusu nchi hiyo ama kuhusu eneo hiyo zilizofanya adui afanikiwe. Na kwa sababu hiyo lazima ujue kwamba Mungu naye ametupa silaha. Amen. Kwa sababu hiyo Mungu naye ametupa silaha ambao silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuna silaha nyingi ambazo shetani anatumia za kufunga nafsi. Anatumia kamba, anatumia minyororo, lakini leo kwa damu ya mwana kondoo na sisi tunataka tutumie silaha ambao Mungu ametupa, ambao sio za mwili bali ni silaha za vita ambao zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sema kwa jina la Yesu. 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 Kwa damu ya mwana kondoo. Leo, leo ninaingia kwenye mafanikio yangu. Leo naingia kwenye ushindi wangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu na washambulia malaika wa giza waliopeleleza maisha yangu, waliopeleleza familia yangu, waliopeleleza mafanikio yangu, nikaletewa balaa, nikapatwa na huzuni, nikapatwa na matatizo, nikapatwa na magonjwa. Kwa damu ya Yesu namshambulia leo, namshambulia leo aliyelete balaa, kuachwa kwenye ndoa, magonjwa, matatizo kwenye familia, huzuni kwenye maisha yangu, matatizo kwenye afya, kwenye biashara, kwenye kazi. Kwa damu ya Yesu nampiga leo, nampiga leo, namponda, namponda. E malaika wa kuzimu, nakuponda leo, nakupiga, nakupiga kwa jina la Yesu, nakuponda, nakuteketeza, na kuharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Leo napanga vita, napanga vita leo kwa damu ya Yesu. Nashambulia malaika wa giza, namteketeza, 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 namteketeza kwa damu ya Yesu. Aliyepeleleza familia yangu, akachukua taarifa ili mimi nipatwe na huzuni, nipatwe na mateso. Nampiga leo, nampiga leo kila adui wa familia yangu, kila adui wa maisha yangu, namponda, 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 nampiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namlazimisha leo, achie familia yangu, achie maisha yangu, achie maisha yangu, niachie leo, niachie mashetani wote, majoka wote, na wateketeza, na wateketeza. Anza kuwashambulia sasa wachawi ambao wanatumika kupeleleza maisha yako, anza kuwapiga, anza kuwateketeza. Rakataraboboshainama irakatarabababa yamakatarabababa rokoboboshakatarabababa imaraboshainamakantarabababa irakatarabababa. Na waponda leo, na wateketeza, na waangamiza kwa jina la Yesu, na waangamiza kwa damu ya mwana kondoo. Malaika wa giza, Apolioni, Abadoni, na kuponda leo, na kuteketeza. Yamamakatarabababa. Natoa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, na kufyeka, na kufyeka ikatarabababa, na kufyeka leo imara katarabababa, na kufyeka kwa jina la Jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Leo tumegundua kwamba hata nafsi inaweza ikafungwa. Nafsi ya mtu ambaye alikuwa anaendelea vizuri akafungwa, akawa hajiamuli chochote, akafungwa, akawa sasa ni wakuambiwa tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akiambiwa enda kushoto, anaenda kushoto. Anajua kushoto ni kubaya, lakini ataenda tu. Enda kulia, anaenda tu. Kwa nini? Nafsi iko kifungoni. Ndio unaona huyu mtu ambaye alikuwa Mgerasi, kwenye nchi ya Gerasi, alikuwa anakaa makaburini. Kwa nini? Nafsi iko kifungoni. Ikiwa iko kifungoni, hana maamuzi nivae nguo. Ndio unaona kuna watu wengine anavaa tu yoyote yani. Anaweza akatembea nusu uchi tu. Lakini ukajiuliza hivi, kwani conscience yake haimuulizi? Conscience yake iko kifungoni, yani nafsi yenyewe iko kifungoni. Anapita mbele ya babake yuko nusu uchi, lakini hata hastuki. Baba akijaribu kumuuliza anamwambia hata wewe si unaweza vaa. Yaani kwake sio issue kubwa. Mama ajaribu kumuuliza anamwambia na wewe kwa nini? Kwani mbona hukuvaa? Unakaa ulichelewa. Hata atatumia digital era, atakwambia unajua ni siku za digital. Unaulizwa ikaandikwa wapi kwenye digital tuishi hivi. Kwa hivyo nafsi ikiwekwa kwenye kifungo, utaishi maisha ya huzuni. Unaishi maisha ya huzuni, maisha ya kuhangaika. Unakaa tu unasikia nikaa niko mgonjwa lakini siko mgonjwa wapi? Unaenda hospitalini wanapima lakini ugonjwa wenyewe hauonekani. Unaweza hata ukawekewa drip, unaweza ukadungwa mashindano, lakini hata ugonjwa wenyewe wewe mwenyewe ukiulizwa ni wapi unaumwa, hujui unaumwa wapi. Unasema mahali popote tu nasikia vibaya. Manake nini inafanyika? Kifungo cha nafsi. Kamba zinatumika, mashetani wanavaa umbo la kamba, wanafunga. Wanavaa tumia umbo la minyororo, anafunga. Akifunga nafsi unaishi tu. Ndio unaona kuna watu wengine yani yeye akikaa tu nasikia anataka kukula chakula. Mwambia si uombe sijisikii. Sio tukasaidia fulani sijisikii. Si twende uinjilisti nimechoka. Yaani asubuhi imefika anawishi ingekuwa usiku. Usiku umefika angewishi ingekuwa mchana yani. Mchana umefika ameanza kusema jamani I wish ingekuwa jioni. Kwa nini nafsi iko kifungoni, anashindwa afanye fanyeje? Ana huzuni, ana tension,